Karibu mpenzi mtazamaji kwenye gumzo la bonge la kisiasa. Mimi nafahamika kwa jina Soitah Junior Gilesho, na kwa upande mwingine nina wenzangu,
Emmanuel Otunga.
Joseph Songa.
na bila shaka leo tunajadili masuala ya kisiasa, na kwanza tunaangazia kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, na swali langu linaenda hivi: Je, nyinyi mwaona kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni kiongozi mzalendo au la?
Actually, according to me, what Raila is doing is actually benefiting himself because I don't see any way yenye yeye mwenyewe anasaidia the government.
Naam.
Sababu ni kwamba tumeshuhudia since the Moi, when Moi was the president, Raila Odinga was still there and he acted as an opposition leader. Yet till alikuja akaunga the government.
Naam.
Following to Kibaki, same to Uhuru, now we have Ruto as the president. It's still the same, nothing's changing. And hatuna ile design yenye tunapata kuna change of something. Unaona?
Naam.
Yeah. So hapo sioni uzalendo.
Je, mwenzangu mtazamo wako ni upi?
Kwa upande wangu naona there's a sense of betrayal kiplani, kwa sababu Raila Odinga amechukua nafasi ya anaitwaje, Gen Z.
Ya. Naam. Naam.
Naona ile wakati Gen Z walijitokeza maandamano, wengi walikufa kwa mikono ya serikali.
Wakati wa maandamano. Naam.
Tunaweza sema
Ni kweli kabisa.
ilikuwa live bullet. Inakujaje baadaye unachukua hiyo nafasi unaingia kwa serikali yenye inashutumiwa inaua, uchumi ndio hiyo, kila kitu.
Naam.
Siwezi unga Raila kuingia kwa serikali na Rais William Ruto.
Ni kweli kabisa, maana tukijaribu kuangazia suala la maandamano wakati ambapo vijana walijitokeza wakipigania haki zao, unapata kwamba vijana walijitokeza kwa sababu wameona kwamba serikali ya Rais William Ruto imekuwa ikiwakandamiza ama kuwanyanyasa Wakenya, na katika ile harakati ya vijana kujipigania, ambapo kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amejitokeza kuwashawishi vijana waweze kupigania haki zao. Baadaye unapata Odinga amejiuzulu katika ile harakati ya kuwasaidia vijana, ameingia serikali ambayo inawachimbua Wakenya wenzao. Kwa hivyo sidhani kwamba tunasema Raila Odinga amekuwa ni kiongozi mwenye msimamo thabiti.
Another thing, recently tumeona ya kwamba kina the Wiper parties kenye ni kina Kalonzo, kina huyu jamaa anaitwa nani?
Naam.
Na Eugene Wamalwa, okay, hizi chama zilikuwa Azimio kitambo, si ndio?
Eugene Wamalwa. So yeah, ilikuwa ndani ya Azimio. So now saizi ndo amekama hapo anamwambia Raila, actually you are betraying the people because ni wewe ndo ulisema utakuwa unafanya hivi and in a government we need to have an opposition so that the government can run everything.
Naam. Naam.
The work of the opposition is to monitor the running party.
Naam.
Now kwa saizi hatuna opposition.
Kweli. Naam.
Sasa no one is monitoring what the government is doing.
Ni kweli.
Unaona sasa? So it's becoming a very big challenge even to the government.
Yeah.
By the way, amesema kitu muhimu kwa sababu currently there is no watchdog. Tunaweza sema
Yeah.
Gachagua anachukua hiyo nafasi, lakini mbona ye amebetray wa Kenya?
Naam. Naam.
Kwa sababu ukiangalia ile that situation yenye ilifanyika Kisii, Gusii, ilikuwa Gusii Stadium.
Yeah.
Ngozi Stadium.
Unajua jamaa alienda pale, ali expect ile vile huwa anakuwa welcome, ile hali ya kawaida.
Ile hali ya kuja kumkaribisha.
Kisii ungepinga Raila, lakini ilikuwaje?
Mambo.
Inamaanisha hao watu waliona huyu mzee ametugeuka. Haya, baada ya hiyo jamaa akarudi akasema, inaitwa akasema kuna word alitumia, alisema statement, "I didn't go to Ruto, Ruto came to me."
Ni kweli na nisidhani kwamba ni ukweli Ruto alimwendea labda.
I think that statement ilitoka baada ya kuona ground imekuwa tofauti.
Naam.
Eh.
The same thing alikuwa anaanza kuambia the people and the government. No, I mean the opposition leaders kina Wamalwa, kina Kalonzo and the other kina Uhuru. Venye tu umesema, mimi sikutaka, ni Ruto alinikujia.
Yeah, alinikujia.
See, you are a human being.
You are a human being. Na unajua wewe
Na wewe umekuwa na wewe ni kiongozi kwanza. I think there's no a leader in Kenya kama Raila.
Hakuna.
Hakuna.
Because huyu ni msee mwenye amepigania kitu often often without getting tired.
Naam. Amekuwa consistent sana.
Yeah, consistent. But sasa inafika place yeye na yeye ni yule mtu mwenye ana change someone's mind.
Yeah.
You know?
To try to manipulate.
Yeah, to manipulate someone.
Yeah.
Like now Ruto. Ruto naye ni mtu mwenye akili yake, I don't know, we can't say because he's a person who thinks a lot.
Yeah.
So actually I'm seeing like kuna kitu hapa katikati, mbona hawa watu wawili wakuje waungane? Pale nyuma ulikuwa unasikia Ruto akienda mahali popote, aende Kisii, aende Nairobi, akue wapi wapi. Ukiona ma words anatumia to the Raila Odinga, to the opposition leader.
To the opposition leader.
Yeah.
Yeah.
Ni kupiga tu, kupiga tu.
Yeah.
Yule bwana kitendawili.
Lakini saa hii tu mambo imebadilika.
Mambo yameenda segemnege kiasi.
Yeah.
Unajua mi naweza sema ni betrayal kwa sababu ukiangalia saa hii currently in parliament
Naam.
vitu zina change.
Yeah.
Those allied to Gachagua wanaona wanarushwa nje.
Naam.
Hata juzi uliona ni MP wa Kiharu Ndindi Nyoro amerushwa nje ya kamati ya budget ili benefit Raila's allies au ma MPs wa Raila.
Kiharu, Ndindi Nyoro alitengwa nje, ni kweli. Allies, wale wanamtetea Raila.
Sasa mi naona anatumia opportunity kuingia pale, lakini watu wamekataa. Gen Z wamekataa. Mbona uende against these people?
Hiyo inaonyesha usaliti ya hali ya juu, kwa sababu ukiwaambia vizazi ambavyo vimeumia kwa muda mrefu, nitawasaidia, nitawapigania, kuhakikisha kwamba sauti yenu inasikika pale kwa serikali. Na pia unaona kwamba hali ya uchumi nchini ilipoharibika, alijaribu kujitokeza kujaribu kuwapigania Wakenya, lakini sasa wakati ambapo mambo yalimwendea segemnege, wakati ameshindwa kuchukua kiti cha wenyekiti wa AUC, akaanza kumkaribia Rais William Ruto angalau waone kama ataingia pale kwenye serikali, kwa sababu hana sauti sasa hivi ya kuzungumza kwa Wakenya. Unaona, Wakenya washapoteza imani naye, kwa hivyo inakuwa ni swala gumu sasa.
Amepoteza sauti. Unaona, siweziunga kwa sababu ingine ni saa hii ukiangalia wale wabunge, maseneta, MPs, unajua wanajaribu kutafuta vile watafix Raila.
Naam.
Unasikia wengine wanasema we create a position of prime minister. Unaona?
Naam.
Ndio accommodate Raila. Juu hakuna nafasi Raila anaweza ingia. Juu Raila ni mtu ashafika level ingine, si ya kuwa MP, gavana, CS, ni mtu ako na watu wengi.
Kweli. Si kweli.
Lakini sasa anatafutiwa cheo na haongei. Kama we utumii hii nafasi, mbona usiseme ah, wachaneni na hiyo mambo ya cheo, wacha nipiganie Wakenya.
Kweli. Lakini sasa hili linaleta ugumu sana, kwa sababu baada ya huu mkataba wa ushirikiano kufanyika, Wakenya walikuwa na wameibua, Wakenya walichanganyikiwa ni nini kinaendelea. Unaona, walichanganyikiwa ni nini kinaendelea, kwa sababu unapata Raila Odinga alikuwa mtu ambaye yani hawashikamani kabisa na Rais William Ruto.
Sijui hapa tutasema Raila is the knowledgeable one ama the government is the one which is knowledgeable. Because how comes one person atakuwa na the second president amemchange mind, which was he was the toughest one.
Ni kweli.
Ah, Moi. Ai, hiyo ni mnoma.
Ni kweli.
Yeah.
Okay, unaona ukisema hivyo Raila akiamua kufanya kitu anaweza fanya. Naona hivyo.
Yeah.
Naam.
Juu kama wale walikuwa wanapiga Raila, wanasema hakuna mahali unaweza ingia. Raila made sure Gachagua ametoka.
Kweli.
Akishatupa huyu mtu nje, si sasa anajua kuna kazi rahisi.
Naam.
Raila tunaweza sema Raila huwezi mkataza kufanya kitu anataka.
Kweli.
Na hata sasa hivi ile ya government ni vile tu ground itakataa. Na akirudi ground tena atarudi na watu wake wote.
Ni kweli.
Kwa hivyo naona mambo ya kisiasa nchini yanazidi kuchemka, yanazidi kuchemka kabisa.
Mambo yanachemka.
Maana hili suala la kinara wa Azimio Raila Odinga kufika Kisii lilikuwa limeibua masuala mengi sana. Unapata Kisii ni kwa nyumbani kwake pia, tuseme ni kwake pia Raila Odinga.
Kisii is just Nyanza, Nyanza
Ni Nyanza
Nyanza, ni
province.
province.
Nyanza province.
Yeah.
Kwa hivyo tuseme ni nyumbani kwake.
Hiyo ni nyumbani.
Unaona sasa kama watu wa nyumbani kwako wanakupiga ama wanakupinga, sijui ni nani atakayekuja kukuunga mkono.
Unajua ukishaanza kupigwa nyumbani inamaanisha unajua mtu anatoka Mount Kenya, anatoka Coast, akiona Nyanza kiongozi anapingwa, au pia watakubali.
Matumaini yamekwisha. Naam. Ni kweli.
That's why I'm happy with the Gen Zs. These people, these young people, they are those people who don't put in mind about tribalism.
Yeah.
They just want leaders who can come up and fight for their rights.
Yeah.
And I really love this generation because they are the most learned.
Yeah.
Na unajua ile nini enzi za kitambo wa nini wazazi wetu hawakuwa wanasoma mambo na constitution.
Ni kweli.
Sasa hii Gen Z amesoma, anajua kile kinaendelea.
Anajua katiba kinachobeba.
Ukitoa budget ashasoma na anajua kitu mbaya hapo na kitu nzuri.
Kweli. Naam.
Lakini wale wazazi wetu walikuwa wanasema, "Ah, Raila amesoma, pitisha." Unaona?
Naam.
Na hii ndio generation ngumu kuongoza.
Kwa hivyo kwa upande mwingine tungependa kuangazia suala la Rais William Ruto, na hili suala pia ni gumu sana kwa sababu Rais William Ruto ni mtu ambaye anapenda miadi, ziara na kupenda kuzindua miradi ambayo yani ilikuwa ya nyuma, si ya kuzinduliwa kwa niaba yake. Kwa hivyo sijui tuseme kwamba Rais William Ruto ni mpenda maendeleo au azma yake ni kujaribu kuwateka Wakenya makini ili uchaguzi utakapofika atakuwa angalau na asilimia kubwa sana ya kuwapigia kura.
Rais William Ruto, mimi naweza sema anajaribu kuwateka wale wa Kenya ili kupata kura.
Naam.
Anaangalia pale 2027 mambo itakuwaje.
Naam.
Kampeni imeanza.
Kampeni imeanza.
Ilishaanza.
Kampeni ishaanza.
Juu kama aliku tuko
Tuko 2025 lakini we have 2 years.
2 years.
Yeah.
Unajua kama alikuwa anapenda maendeleo, ashaongoza 3 years.
Miaka 2. Aha. Naam.
Hakuna kitu inaweza onyesha Ruto amefanya kazi.
Ni kweli.
Mambo yote inakataa. Ukiangalia SHA, SHA has failed.
Yeah.
Mambo na new funding model ya university imefail.
University.
Ukiangalia high school, mambo ya nini, pesa za kwenda shule hazifiki, unaona.
Ni kweli. Naam.
Lakini anafungua new projects,
New project.
Yeah.
promises.
Kweli.
During the, what is it called? The interview of this guy, what is it called? The leader of the majority leader, Kimani Ichung'wah.
Kimani Ichung'wah.
Naam.
This journalist just asked him a simple question. No, he told him that in Kenya, you promised 281, but you have only succeeded 14
81, 281, 14
in 3 years.
in 3 years.
But now this guy is now answering him that we still have time.
We still have time.
2 years, 3
You
2 years.
years.
only have 2 years. Yet you have already started campaigning.
Yeah.
Yeah.
Sasa unajua 281 na umetimiza 14.
14.
Si unaona hapo na unatupanga.
Ni kweli.
Eh?
Yeah.
Kwa sababu nadhani kiongozi akiingia serikalini angalau anafaa kutumia miaka 3.
Miaka 3.
Anafaa
For the changes.
kutumia miaka 3 kuhakikisha kwamba ameleta mabadiliko angalau hata kama ni kidogo, lakini yanaonekana dhahiri shahiri kwamba mabadiliko yenyewe yamefika pale kwa eneo bunge lake ama kaunti yake.
So let us say, according to them, this 281, into their brain, they are thinking of two terms.
Two terms.
Kweli.
Kama term moja ushaongoza 3 years. Umetimiza 14. 14 zenye hazionekani hizo 14 mimi sizioni.
Hatujui, hatujui.
Wanasema okay, this journalist media alifanya research akapata ni 14. But kwa Wakenya sisi hatuoni hizo hata hizo 14. Aya, hizi zenye zimebaki hata ukipewa miaka 10 hautatimiza.
Ni kweli.
Yeah. Kama 3 years imechukua 14, realistic haiwezi.
Ni kweli.
Unaona?
Yeah.
Kwa hivyo kwa upande wangu nasema kwamba Rais William Ruto anapenda miadi sana badala ya kuhakikisha kwamba yale miadi yenyewe ama ahadi anazoziwekea Wakenya akitembea, tuseme kama ni kaunti ya Nairobi, anasema leo nitazindua bomba la maji sijui kutoka eneo fulani hadi eneo fulani. Anafaa kuhakikisha kwamba kama ni amefika Nairobi, angalau huo mradi utimike kwa wakati mwafaka. Akienda kwingine hakikishe kwamba huo mradi pia umetimika kwa wakati mwafaka, ili anapokuja kuwazungumzia Wakenya kwamba leo nitafanya hivi, nitawawekea maji, nitazindua miradi huu na ule mwingine, atakuwa na uwezo wa kuwateka makini. Sijui mtazamo wako ni upi?
Actually, to me, even the Bible says, when you do something, don't show up.
Kweli.
An example is this guy, this YouTuber, Mr. Beast. Alikuja Kenya without people knowing.
Yeah, alikuja Kenya.
Akachimba 100 boreholes. 100.
100.
No one knew na akaenda. So a lot of people came to know when he has already left the country. But our own president, I don't know which country, Marakwet or Marsabit, around there. He went and dug one borehole. Na tuliwekwa kwa news.
Unajua shida inakuja hapa.
One.
Umechimba borehole moja.
Kweli.
Hatujakataa maji inapatikana sasa. Unajua pesa itatumika kuzindua nini, ku launch the project, ku launch tu sasa imesha nini, ishafanyika nini, itachukua pesa nyingi kuliko ile imetumika pale kutengeneza. Juu sasa corruption, mambo rais tu kuenda mahali fulani, pesa. Unaona?
Naam.
Corruption iko kwa hii government. Siwezi sema ni corruption. Naweza sema ni corruption kwa sababu wale wa viongozi, kama unafanya kazi unaenda haufanyi kazi according to the leaders.
Ni kweli.
Juu sasa hii wanaanza ku question na MP wa Kiharu Ndindi Nyoro ati alikuwa ana allocate pesa mingi, ati a normal MP huwezi fanya kazi na ile pesa unakuanga unapewa ni 100 and something million per year, hatuwezi fanya nayo kazi.
Kwa eneo la bunge lake.
Kwa nini?
Inakuwaje na amepewa pesa hizo ili kufadhili shughuli muhimu katika eneo bunge lake?
Because he's doing work. Actually, this guy is doing work. Yeah, niliona ikana watu wa kaunti yake, the leaders. Akaweka board hapo, anaanza kwa calculate calculate calculate. Na tukiona this project was done, this project was done. Yeah. So he's a leader. He's a leader who doesn't show
He's a leader.
Yeah.
because he's doing his work actually.
Ni kweli.
Yeah.
Kwa hivyo naona kwamba viongozi wanafanya wengi, baadhi yao wanafanya kazi, lakini serikali haiwapi nafasi kuhakikisha kwamba wanatimiza jukumu lao. Angalia mfano wa Ndindi Nyoro pale kwenye constituency ya Kiharu, unapata kwamba anabanduliwa ofisini kwa sababu amefanya kazi nzuri kwa eneo bunge lake. Ni jambo ambalo kidogo linaleta mtanziko.
Unajua swali yangu, unajua tukiangalia hii muungano wa Raila na Rais William Ruto, unajua bado hatuwezi sema, hatuna uhakika vile itaenda 2027 kwa sababu Raila ni mtu anaweza geuka, mambo ikienda mbaya anaweza geuka aseme ah, unajua ni mtu ana aim kuwa president, so ako na lengo yake, na mambo inaweza geuka tena wa separate, unaona.
Kweli. Kweli. Naam.
Na unajua sasa itakuwa vigumu kuambia watu ati oh, Rais William Ruto alikuwa mbaya. Alikuwa mbaya na uliungana na yeye.
Na walifanya muungano.
Sasa hii wale wenye wana benefit ni wale wako karibu na Raila. Ukipinga kwambia uko out. Ukipinga uko kwa committee fulani uko out, they replace you.
Mambo yanakuendea segemnege. Kweli kabisa. Na tukiangalia kwamba uongozi ya Rais William Ruto imejaa wale watu ambao wanampa rais ushauri, yani hawamwelekezi vile ambavyo shughuli zinafaa kufanyika. Yeye ndiye amekuwa sasa yule anayewaelekeza wao wenyewe wanao Anawaelekeza rais kufanya hivi badala ya yeye kuambiwa fanya hivi, timiza hili, ukienda sehemu fulani fanya hivi. Inakuwa vigumu sana Rais William Ruto kutimiza miradi ama hata kutimiza zile ahadi kwa Wakenya.
By the way, hilo swali umejua sahii Kenyan government inatumia pesa nyingi sana kulipa wale presidential advisors.
Naam. Advisors.
Na hao advisors Ruto mwenyewe tena ndiye ana advise.
Ni kweli.
Ni kama nina swali tu hivi. Government ya Ruto tumekuwa na how many number of cabinet secretaries?
Naam.
Wanawekwa, wanatolewa, wanawekwa, wanatolewa within 3 years.
Unajua ukiwekwa na utaki kufanya vile rais anataka, unatolewa.
Yeye anataka, unatolewa. Because maybe you are doing something right, you're being removed. I think the person who is supposed to be the advisor to the government is the Attorney General.
Naam.
Now, kumekuwa na issue because Attorney General sijui nini nini nini, kumekuwa na issue, akatolewa.
Akatolewa.
Ndio hiyo. If now the Attorney General is being removed and is the advisor to the government, it shows something hapa katikati haiko sawa.
Haiko sawa.
Haiko sawa.
Unaona ukiquestion these wanasema ukiquestion hizi abductions, extrajudicial killings, ukiquestion na uko kwa government, automatically utatolewa.
Kweli. Utabanduliwa.
Unaona?
That is the reason we need to have the opposition party.
Opposition party to push.
But we don't have.
To act as a watchdog to ensure that
Lakini sahi hakuna.
So it's going now to ask the government what happened this particular year, 2024.
things are
No one is going to answer. Because hawa wamezunguka wote, the government now is surrounding them.
They are saying a broad-based government. What do you mean broad-based government? Kama hakuna watchdog. Kuna mtu anakuuliza mbona umefanya hivi? Mbona umeweka milioni 5 hapa? Na ingewekwa milioni 4. Unaona?
Hivyo wakisema kwamba broad based government tutasema upande wa upinzani utakuwa na yani ile kasi changa sana, ama watakuwa na ule uwezo wa kuhakikisha they enforce strict laws to the government to ensure what the planning of the government is done at the right time.
Unajua broad-based government inamaanisha umechukua watu wote wako kwa government.
Watu wote. Naam.
Hakuna mtu atakuuliza umefanya hii kwa nini. Hivyo ndo Raila anataka.
Naam.
Unajua Raila anataka kama yuko kwa government aulize swali.
Naam.
Kama ako ndani hataki mtu anamuuliza. Unaona?
Naam.
Anajaribu kuplay safe, of which saa hii Gen Z wanakataa.
Naam.
Unaona?
Kweli kabisa. Kwa hivyo tukiangalia mambo mengine ni kwamba hata mambo ya mauaji kama ulivyosema, ulivyotangulia kusema hapo awali, serikali inapuuzilia mbali sana mambo ya mauaji kwa vijana ama yale mambo ya abductions.
Abduction.
Vijana wanang'atuliwa, wanapotea tuseme wiki nzima, na serikali inakosa kuwajibika kuhakikisha kwamba wale wanaohusika kwa harakati hizo wamechukuliwa mkono wa sheria ama kuadhibiwa.
Unaona, ukirudi pale nyuma wakati wa ile Gen Z strike, wale vijana waliuawa, wale polisi walifanya nini? Waliua watu. Kwani wengine ulisikia wengine wamepelekwa court?
Hamna.
Hakuna. Sasa kama mbona ukiquestion una nini? Unatolewa kwa government.
Kwa sababu serikali haitaki ukweli.
Haitaki ukweli.
Haitaki ukweli. Na viongozi ambao wanapigania ukweli kwa serikali, unapata wengi wao wamebanduliwa kwa zile nyadhifa walizotengewa pale serikalini. Ukiangalia mfano wa nani, kama tulivyotangulia kusema hapo awali kwa Ndindi Nyoro na viongozi wengine tu baadhi yao.
Ndindi Nyoro.
Serikali yani haitaki kupata wale viongozi ambao wanahakikisha Wakenya wanapata haki na uhuru wa kutosha.
Yeah, because the way the journalist asked, mmefanya nini so that it can cater to those young children or the young people who were being killed in the last part of the year during the strike.
This person was answering another question.
Another question.
Ndio.
I don't know why.
Naam.
Bado tu anaendelea kurudi tu hapo kwa swali. But this guy anaenda huko kando, ana like he's going against the question.
Na alikuwa guilty. Unaona ukiwa guilty na unaulizwa mbele ya watu, automatically utalack jibu.
Kwa sababu hawapendi, yani mtu ameulizwa swali ambalo ni wazi, hawapendi kujibu vile swali ambavyo inafaa kujibiwa. Wao wenyewe wanataka kujibu jinsi ambavyo wanaiona swali inafaa kujibiwa, lakini sivyo, kwa sababu tukisema kwamba watoto wachanga waliuawa katika maandamano na polisi walihusika na serikali haijachukua hatua. Sasa serikali inanyamazia haki ya Wakenya. Unaona?
Kuna hii issue pia naweza angazia kidogo. Our leader going to churches, giving a large sum of money.
Kweli?
By the way,
I think the large number of people who are opposing this thing, and they are just okay because unaenda kwa church unapeana 20 million in this particular church.
That's another big problem. Yeah.
Then these leaders of this church wanakuja kutueleza sio rais alitaka, ni sisi tulimwambia atupe. Because now wanataka kuona ni kama sisi hatukusikia what these guys were said. Unaona? He went to Eldoret again and he promised that fanyeni mchango na multiply by 2.
Naam.
What of if hiyo mchango imefika 10M and you multiply by 2, nitatoa mimi.
multiply by 2.
What of if it's about 20 million?
Hii pesa inatoka wapi yenye una multiply by 2?
Inatoka. What about, let us talk about these two young children wenye wako Marsabit, wako huko Wajir, hawana hata sare, hata mahali ya kusomea hawana.
Wajir, Mandera. Kweli.
Then unaenda kwa kanisa unatoa 20 million
20 million with the land,
Yeah.
plus land
plus the land of the KDF. KDF is actually an army which you are not supposed to play with, but imeguzwa
imeguzwa.
Good.
ikachukuliwa shamba yao. So niambie kama hii mpango, kuna mpango inachezwa hapo, because wanasema hii land ilianziwa kitambo kidogo mambo na kuchukuliwa.
Kuna mpango.
Yeah. So mimi sielewi.
Kwa hivyo mimi nadhani kwamba serikali wanatuchezea shere ama wanakosa kuwajibika, kwa sababu ukiangalia kwanza swala la viongozi kwenda kanisani na kutoa pesa taslimu ama pesa kwa wingi, na wanasahau kwamba kuna vijana ambao tuseme asilimia 80 na zaidi hawana kazi, wamemaliza vyuo vikuu na wamebobea katika taaluma mbalimbali ya masomo. Unapata kwamba tuna upana mkubwa wa ukosefu wa ajira na viongozi wanatumia rasilimali kufuja kwa kuzindua miradi ambayo si thabiti. Unaangalia.
Unaona kwa saa hii Rais William Ruto ameanza campaign, early campaign.
Yeah.
Ni kweli kabisa.
Because kuna ile tension.
Kuna ile tension imesha rise.
Huyu mjamaa alikuwa anajua huyu mjamaa, mimi nilikuwa najua anaenda kuwin AU. Huyu mjamaa na is back.
Is back. So unajua lazima aanze mapema ndio hata huyu jamaa akigeuka huko mwisho atakuwa tayari asha win watu.
Now there's tension. Yeah.
Tayari atakuwa amejipanga.
Yeah.
Lakini sasa wakina nani wanaumia? Wakenya.
Okay.
Juu umeacha kazi yako, umeanza kampeni ya mapema.
Kampeni ya mapema.
Na ulisema nipe miaka 5.
Nitatimiza hili na lile.
Nikifanya hivi mkiona mnirudishe ni sawa. Lakini hujamaliza. Hakuna kitu umefanya. Miaka 3 ishaisha. Umeanza kampeni.
Unajua Wakenya wanadhani kwamba Rais William Ruto bado anatulia, hajaanza kampeni, lakini kiukweli, kimtazamo tayari ashaanza kampeni.
Ashaanza kampeni kwa sababu ukiangalia when he was deputy president, Rais William Ruto alianza campaign 2018.
Kitambo.
4 good years. Ndio ifike 2022 alikuwa asha pick na akashinda.
Kweli. Kwa hivyo hili litakuwa tamati la bunge la gumzo la kisiasa leo hii. Nashukuru kwa kuwa nami Soitah Junior Gilisho, na kwa upande mwingine nina wenzangu.
Kwa majina ni Emmanuel Otunga.
Joseph Songa.
Nazidi kutufuatilia pale kwenye TikTok @EliteMedia, Instagram @EliteMedia, Facebook @EliteMedia na YouTube @EliteMedia. Share, comment and subscribe.